Dakika 90 jana zimemalizika. Simba Sports Club anaambulia sare katika dimba la Benjamin Mkapa, sare ya 1-1. Watu walisema mnyama anaweza akapata pointi 3, lakini matokeo yakabadilika. Faila Sufi, Faisal Salum, dakika za jioni Zidane Sereri anaweka Simba Sports wanagawana pointi alama 1-1. Walisema huyu nzi ya chooni, huyu ni nyuki. Dosa kwema.
Aisee, kwema, mambo vipi?
Salama.
Mungu ni mwema. Tupo wengi, kuna Tawabe hapa, Chapesa M15, namuona Bipo TV. Mambo ni mazuri kabisa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu tunaweza tukaendelea zaidi. Niambie sasa.
Mchezo jana uliona Simba Sport Club na Azam FC kwenye dimba lile la Benjamin Mkapa. Simba Sport Club akalazimisha sare ya bao 2-2. Tunaona sare ya pili anaipata Simba Sport Club, lakini sare ya idadi kubwa sana mabao.
Ovyo kabisa. Ovyo kabisa.
Simba Sport Club.
Moja performance mbovu kwa Simba ni siku ya jana. Wamecheza vibaya sana. Hawakucheza kama vile wapo kwenye mbio za ubingwa. Unajua kuna timu inaweza ikacheza kuona kabisa inahitaji ubingwa. Lakini jana wamecheza vibaya sana. Na hii niwaambie kabisa watani zetu, mmeamua wenyewe kufungua njia kwa Yanga kuwa bingwa.
Wameamua wenyewe
No way. Wameamua wenyewe kufungua njia ya Yanga kuwa bingwa.
msimu huu.
Yeah. Na mimi sasa msimu umeshamalizika.
Msimu?
Umeshamalizika.
Bado kuna mechi 9 huko.
Msimu umeshamalizika shehe. Nisikilize mimi. Tunakaa na watu wengi, tunatafuta mambo mengi ya kuyajua kuhusu mpira wetu wa Tanzania. Mimi niseme ligi imeshakwisha.
Mbona kama unatisha wapinzani wenu Simba?
Siwatishi, ligi imeshakwisha.
Au ndio maana msemaji wao alikiri hilo jana na
Ndio maana na mimi nasema ligi imeshakwisha. Huwezi kaa kwenye mbio za ubingwa afu unacheza performance mbovu namna hiyo. Huwezi kaa unahitaji ubingwa alafu hujui unachokifanya ndani ya dakika 90.
kwa juu.
Mimi hapo hajui anachokifanya. Ovyo kabisa. She. Brother, mimi nimecheza mpira. Najua mpira. Lakini kwa timu yenye kariba ya Simba, kwa timu yoyote inahitaji ubingwa kwenye nchi husika hizi kacheza kama vile. Yaani msiwape moyo kwamba ligi bado. Ligi ya Tanzania ina timu hizi.
Mbili.
Bas.
Simba na Yanga.
Bas. Unajua wakati Yanga anapata suluhu dhidi ya JKT, mimi niliamini Simba atatoa upinzani. For sure kabisa. Na mimi nikaamini hii ndio njia sahihi ya Simba kwenda kugombania ubingwa. Lakini na yeye anakuja anadondosha pointi dhidi ya Azam. Unatarajia nini?
Ila Azam alikuwa bora jana.
Sana, sana, sana. Sana. Azam walikuwa bora sana, sana. Lazima tuwapongeze Azam. Lazima tuwapongeze Azam kwa namna walivyocheza. Na mimi niseme Azam jana hakustahili kumaliza mechi kwa suluhu ya 2-2.
Azam hii
Azam jana hakustahili kumaliza mechi dakika 90 kwa kugawana alama moja na Simba. Na mimi nataka nizungumze kupitia hivi vyombo vyenu. Ndugu zangu wa Bipo, msikizeni sana kwa makini. Refa wa jana Ahmed Arajiga ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu.
Ameshindwa kiaje Dosa?
ameshindwa.
Refa wa jana wa mchezo wa Simba dhidi ya Azam Ahmed Arajiga ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu nchini Tanzania.
Una maana gani Dosa?
Na hili litamgharimu sana kwenye maisha yake.
Ameshindwa
Mpira ni miongoni mwa mchezo ambao unateka hisia za Watanzania wengi. Na naamini all the way dunia nzima sasa hivi wanapenda mpira. Inawezekanaje? Inawezekanaje Fabrice Mwamba Ngoma anacheza rafu 7 mfululizo anashindwa hata kupata yellow card?
Zilikuwa fair challenge.
Inawezekanaje Yusuf Kagoma anacheza rafu 12 back to back anashindwa kwa kupata yellow card? Lakini mtaungana na mimi, kaangalieni tukio ambalo limesababisha goli la pili kwa Simba. Haikuwa faulu.
Kidennis.
Haikuwa faulu. Haikuwa faulu. Kama kuna mtu anaangalia mpira ataamini kabisa ile haikuwa faulu. Lakini kama kuna mtu anaiangalia Simba basi atasema ilikuwa ni faulu.
Ule Hamza yule.
Ndio maana leo nadiriki kusema refari wa jana Ahmed Arajiga ameshindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu mechi ya jana.
Kwa hiyo jana kuna jitihada ya refa ilitumika kwa Simba Sport.
60%. 60%. She dhambi anayocheza na dhambi anayocheza Yusuf Kagoma kwa Faisal Salum. Refa mwenye kusimamia haki na kuacha batili Yusuf Kagoma alistahili red card. Na sisi ni tunalisema kupitia vipaza hivi. Yusuf Kagoma kazoea kucheza rafu.
Sasa anasema midfielder mgumu yule.
Nimesema Yusuf Kagoma amezoea kucheza rafu yellow card.
Shinda marefa yetu hayo na beji ya FIFA.
Ndio maana nikasema jana mwamuzi alikuwa kwa upande wa Simba.
Yanga.
Alafu mimi sizungumzi kwa sababu mimi ni Yanga. Mimi nazungumza kwa kusimamia mpira wetu wa Tanzania. Tunahitaji mpira ukue, lakini hauwezi ukua kwa namna ile aliyochezesha Ahmed Arajiga. Nimemsikia shabiki mmoja wa Simba analalamika sana kuhusiana na mwamuzi. Anasema mwamuzi amewanyima penalty tatu. Nimecheka sana. Na hii akili ndio inanifikirisha aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club, mzee wetu kutokea Tabora huko.
Adelabi.
Hakukosea kuita baadhi ya mashabiki wa Simba ni mambo mdomo.
Au kosea kwa
Hakukosea. Sio mimi. Haya ni maneno ya kutoka kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club. Kama kuna mwana Simba anaweza kukataaje? Tunazungumza kwa kutumia kumbukumbu. Hatuzungumzi kwa ajili ya kumnufaisha mtu fulani. Anasema jana refari aliwabeba Azam. Sasa aenda akafanya review ile tukio goli la pili. Ilistahili kwa faul. Alafu anakwenda mbali anasema shirikisho la soka nchini Tanzania TFF chini ya Wallace Karia halistahili kwa madarakani.
Nani huyo Dosa?
Shabiki wa Simba huyo.
Ni nani?
Kodi nayo twende.
Kwanza anaitukana Simba, anaifedhehesha Simba, na anapaswa kutambua kwamba Simba ni taasisi kubwa nchini Tanzania. Na anapaswa kutambua kwamba Simba ni miongoni mwa vilabu bora kwenye bara la Afrika. Hapaswi shabiki yote kwenda kuzungumza maneno kama yale. Anasema Wallace Karia anahitajika kufukuzwa. Anasema CEO wa bodi ya ligi nani anaitwa?
Almas Kasongo.
Almas Kasongo hastahili kuwa kwenye kile kiti. Anasema mpaka mkurugenzi wa michezo nchini Tanzania hastahili kuwepo pale. Na mimi nataka nimkumbushe shabiki huyu, wakati Simba inachukua ubingwa mara 4 mfululizo, viongozi walikuwa kina nani?
Hao hao.
Zungumzeni mpira kwa maslahi ya timu. Msizungumze mpira kwa sababu Mohamed Dewji ataniona atanipa chochote.
Kuna bahasha.
Usizungumze mpira kwa sababu Murtaza Mangungu atakuona atakupa chochote.
Engineer, yes. Kumbe kuna bahasha Dosa.
Si mnaelewa vizuri? Hatuwezi tukajenga mpira kwa namna hii. Shabiki unajiita dokta, unakwenda kuzungumza utumbo namna ile.
Au kutokana na maamuzi yale.
Unasema Wallace Karia atoke madarakani. Yeye tangu amezaliwa haja kuishuhudia Tanzania ikifuzu AFCON back to back zaidi ya utawala wa Wallace Karia.
Huyu dokta.
Yeye tangu anazaliwa haja kuishuhudia Simba inakwenda robo finali zaidi ya utawala wa Wallace Karia. Alafu leo anakwenda kwenye media na banapoa, anginya.
Dokta na barakoa.
Anawakusanya waandishi wa habari, anasema anginya. Mna mashaka na nyinyi wanahabari?
Mashaka gani Dosa?
Nina mashaka kwa kiasi kikubwa sana.
Mashaka yapi?
Haiwezekani shabiki anatukana uongozi wa TFF na nyinyi mnaendelea kumpa maiki. Wanaidhalilisha M15, wanaidhalilisha Dipo TV na vyombo vingine vyote vya habari vilivyompa maiki jana. Mpira unahitaji ueledi mkubwa kuzungumza.
Vijana wengi wa sasa wameharibika, wanazungumza mpira wakiamini kesho na kesho kutwa Mo ataniona, wanaamini Murtaza Mangungu ataniita, Ahmed Ally ataniita. Na hii ndio shida baadhi ya vijana kwenye mpira wetu. Tunalaani sana kauli aliyoitoa Dr. Mo, tunalaani sana sana.
Naikemea vikali
Na mimi nataka nimwambie huyu shabiki wa Simba, mimi nadhani hamjui Wallace Karia ni mtu wa namna gani, hamjui. Na kama mtu humjui, usiendelee kuzungumza kwenye public ya watu. Kama mtu humjui, hupaswi kumdharau. Alichokifanya shabiki huyu, uongozi wa Simba unahitaji kutoa kauli.
kutoka hadharani sasa.
Alichokifanya shabiki huyu, yeye mwenyewe anapaswa kutoka hadharani. Shabiki huyu Simba kiongoza ligi anakwenda kuchukua vyombo vya habari na kuambia ubaya ubora. Huyu huyu Yanga ikiongoza ligi, GSM anaharibu mpira wetu. Shehe, nyinyi wanahabari mna shuhuda. Kuna timu hapa zilishindwa hata kusafiri kwenda kucheza michezo ya kimataifa, zilikosa pesa. Na mimi niwaambieni, vilabu vingi sana nchini kwetu havina uwezo wa kutosha kujiendesha wao wenyewe. Na moja ya sababu, kwanza, kilabu cha mkoa husika wanachama wake na mashabiki wake wamevisusa. Leo hii ukienda Pamba, mashabiki wote wa Pamba watakwambia wewe ni Yanga au ni Simba. Sasa kwa nini mwekezaji aseme kuongeza pesa?
Asiongeze nguvu bwana.
Anakwenda kumtukana GSM. Sisi wadau wa mpira, nazungumza kama mdau wa mpira wa miguu,
Tata kuna ushabiki ni udau sasa hivi.
nazungumza kama mdau wa mpira wa miguu. Kitendo anachokifanya shabiki huyo hakiko sawa.
Muombe radhi.
Ahmed Arajiga wakati anacheza Yanga na Azam, huyu Ahmed Arajiga alikwenda kutumia mamlaka yake kwenda kumpa red card Ibrahim Bacca. Hawa watu wa Simba walitoka hadharani wakasema huyu ndio refa bora nchini Tanzania. Hawa. Lakini juzi wamesahau mashabiki wa Simba. Kuna refa akampa mchezaji wa Namungo red card, kamati ya masaa 72 imefuta red card. Kweli sio kweli?
Kweli imefutwa.
Ile red card imefutwa haikufutwa?
Imefutwa.
Tafsiri yake ni nini?
Walikaa wakajadili, haikuwa sahihi red card.
Kwamba ikuwa sahihi, tafsiri halisi kabisa mwamuzi alishindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Nawashauri sana vijana wenzangu, kabla ya kufikiria mwenyeji ama kiongozi wote wa mpira wa miguu atakuita, simama kwenye haki. Sisi mpira wetu unakuwa, na tuwezi mpira ukakuwa ikiwa kila shabiki anavutia upande wake. Kwa hiyo mimi sisemi Yanga ikifanywa nani figisu.
Unanyosha.
Siwezi kusema kwamba afisa habari wetu ana haki ya kuzungumzia kwa usawa zaidi. Na ndio mpira unavyohitaji. Mmetoa suluhu na Azam, haya. GSM kahusika na nini pale?
Wakasema walicheza.
Wallace Karia kacheza pale. Kibao kacheza.
Hawajacheza.
Ndimbo kacheza. Mkurugenzi anaitwa nani? Nani Boimanda
Boimanda, Kalim Boimanda.
amecheza jana.
Hajacheza.
Tutafute namna ya kuzipambania vilabu vyetu. Kwa nini ya kusema kwamba jana wachezaji wa Simba hawakuamka vizuri? Nani anakataa hapa? So hakuna shabiki wa Yanga ambaye anaizungumzia vizuri Simba kuliko mimi. Na ni kwa sababu wakifanya vizuri mimi nasema hapo wamefanya vizuri. Nani akuona kwamba jana Fabrice Luamba Ngoma hakuwa kwenye kiwango?
Watu waliona.
Nani anakataa kwamba beki wa pembeni wa Simba, fullback ya right fullback Shomari Kapombe alizuiliwa na Nado?
Kapombe. Aliona.
Nani anakataa kwamba Sabini alimzidi uwezo na nini Shabalala?
Wakati Faisal Salum anapiga ile outer pass, Zidane alikuwa yuko nyuma Shabalala, si alimpiga akaenda kufunga. Mbona zungumzi makosa ya wachezaji wake? Tunamwambia Dr. Mo, kama kuna mtu anamtuma na sisi kuna watu wanatusimamia.
Kama kuna mtu
Kama kuna mtu anamtuma Dr. Mo na sisi kuna watu wako nyuma yetu. Wakitwanga tutatwanga, wakimwaga tutamwaga.
madhamiria shetani.
Lakini zaidi wakiroga na sisi tutaroga.
Nikushukuru sana Dosa.
Ngoja, ubingwa utafuti na maneno ya midomoni. Ubingwa unatafutwa ndani ya dakika 90. Niwaambie watani zangu wa Simba, mna timu nzuri sana, mna timu ya ushindani, lakini mashabiki wenu na msemaji wenu wanawapoza.
Semaji tena.
Sheikh, ukisoma Taurati, Injili, Zaburi na Qur'ani, hakuna dini yote inataka mtu kumtukana mwenzake. Hakuna dini yote inahitaji mtu kumdharau mwenzake. Mwenzako na wewe kumuita nzi, maana yake ni nini? Ni matusi. Nzi ni mdudu mwenye sifa ya kukaa kwenye uchafu, tena kinyesi kikubwa. Ndio kuna kwenda kuwaita Azam nzi, takupa suluhu. Na mimi nawaambieni, mchezo wa Coast dhidi ya Simba ni mchezo mgumu sana. Coast ni timu yangu ya nyumbani, na Coast inahitaji mechi za namna kama hii.
Chingumu kama hiyo.
Sioni nafasi ya Simba kushinda mchezo wa Coast.
Hiyo hata kidogo.
Sioni nafasi ya Simba kushinda. Labda wasafiri na mwamuzi wao, kama wasafiri naye kutoka Tanga kuna na Kigoma. Au mnakataa? Angalieni. Mnakataa kwamba mechi ya Simba na Mashujaa, Simba alisafiri na mwamuzi.
Sina uhakika, siwezi nikasemea hii.
Wewe huwezi kujua, tuulize sisi ni majasusi wetu.
Kumbe alisafiri naye.
Omari Mdoi kutokea Tanga, katolewa Tanga kaja kalala hapa Golden Tulip. Asubuhi amemchukua na ndege mpaka Kigoma All Star. Dakika 80 Omari Mdoi anaamuru penalty, Razmena anamwambia bado tuendelee kwanza. Penalty inakataliwa. Dakika 90 zinamalizika, mwamuzi kaongeza 5. 5 zimemalizika zimekwenda mpaka 8, Simba anafunga goli, mpira umekwisha. Mnakataa?
Shukrani sana.
Mnakataa?
Hatukatai.
Mbona nataka leo nishukuru mapema? Eh? Mnakataa? Sioni Simba ikipata alama 3 dhidi ya Coastal Union. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Bipo, ndugu zangu wa M15 Chapesa, lakini wapo Kawabe na wengineo. Nimefurahi sana leo kuwa na nyinyi. Mwenyezi Mungu akitujalia zaidi, tutaendelea kuzungumza zaidi ili kupata maarifa ambayo tunataka kusaidia mpira wetu wa Tanzania. Asante sana.
Shukrani.